Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kumtibu mwendawazimu sugu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamtibu mwendawazimu sugu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi tutamtibu? Tunatakiwa tuandae dawa zifuatazo. Natakiwa tupate udikaraha. Tutasaga huo udikaraha na tupate kiasi ya robo kilo. Tupate unga wa kiasi ya robo kilo wa udikaraha. Asali tupate nusu lita, tupate nusu lita ya asali. Baada ya hapo tutachanganya. Tukishachanganya robo kilo ya udikaraha, robo kilo ya unga wa udikaraha na asali nusu lita, tutaenda kusomea sura zifuatazo. Tutaenda kusomea Suratul Fatiha mara 70, Ayatul Kursiyu mara 70, alafu Suratul Kafirun mara 70, Suratul Ikhlas mara 70, Suratul Falaq mara 70, Suratul Nas mara 70. Alafu tutaleta hii dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii dua tutaileta mara 399 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo dawa yetu itakuwa tayari kwa matumizi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo dawa mwenda wazimu yule atatumia kijiko kimoja asubuhi, mchana na jioni, kabla ya kula. Asubuhi kabla ya kula, mchana kabla ya kula, na jioni pia kabla ya kula. Asubuhi kabla ya kula, alafu atatulia dakika 30 ndipo aje kula chakula. Mchana pia hivyo hivyo, na usiku pia hivyo hivyo, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah hiyo dawa ataitumia kwa muda wa mwezi mmoja. Atatumia hiyo dawa kwa muda wa mwezi mmoja Insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.